Swali lingine linasema, ikiwa nimekamua maziwa yangu nimeyatia kwenye mfuko, akaja mtoto akayanywa, akija mtoto akiyanywa tayari mwanangu? Hata kama hajanyonya ziwa ila kunywa tu niliokama, jawabu ni mwanao tayari. Akinywa tu maziwa basi yakifika kwenye tumbo, ikiwa maziwa yatafika kwenye tumbo khlas, huyo ni mwanao, ni maharimu yako, huna tena, huwezi tena kumuoa, hawezi tena kuoa wala hawezi kuwaoa watoto wako, inakuwa ni ndugu zake. Nimefahamiana eh? Na sisi katika madhhabi ya Kibaki hatuchukua ile kauli zilizokuwa kwamba mtu lazima apige anywe sijui mara tano, wengine mara 10, wengine mara riwaya hatuzichukua, na kwa hakika si pekee yetu, hata Mahanafi wamezikataa kwamba ni riwaya dhaifu hata katika wapokezi wake, amesema, pamoja na kwamba nyingine katika hizi kazipokea Muslim. Kwa hivyo sisi tunachukua Qur'ani tu tulivyosema kwamba mama zenu ambao kwamba wamekunyonyesheni. Kwa hivyo hata kama ilikuwa ni tone moja la maziwa limefika katika tumbo yako, tumbo la mtoto basi. Kwa hivyo naam, huyo ni mwanao na tayari amekuharamikia na amewaharamikia watoto wako uliowazaa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.